Na stories zetu tunapiga zipi? Unaacha ujumbe wako pale katika mengi mazuri ambayo tunayazungumza, na mimi nitasoma kile ambacho utakuwa umefanya hivyo. Karibu sana, tuona live pale vizuri kabisa. Tuona pale tuko pale vizuri kabisa, na unaambiwa angalia pale ushahidi wa mdude utakuja kusikia. Utakuja kusikia yeye.
Au sio?
Ushahidi wa mdude unaona jamaa anauliza bwana ushahidi vipi? Sasa pale hivi pale pap. Sawa. Nimekuona rafiki yetu umetuandikia, unaitwa Robert Mdoyo, anasema uko pamoja nasi sasa hivi ukifuatilia haya. Shukrani sana bwana kwa huo ujumbe wako. Lakini mwingine ambaye nimemuona hapa ametuandikia haya bwana kutoka Ubungo. Shukrani sana kwa huo ujumbe wako bwana. Serikali yenyewe inabidi iwe makini, sio kila mkandarasi anayeomba kazi anapewa, kwani wanashindwa kujiridhisha kuwafanyia ukaguzi. Bwana, hii ni ile taarifa kuhusiana na mkandarasi ambaye alipewa kazi pale Tanga, alafu mwisho wa siku ikaonekana mambo kuwa ndivyo sivyo. Sawa bwana, tuko kwenye wino mzito. Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele kabisa, moja taarifa kubwa ambayo imeandikwa ni ile ambayo tulikuwa tunaanza kuitazama hapa, ni majimbo mapya yagawanywa, ya wagawa.
Wadau.
Majimbo mapya ya wagawa wadau, watilia shaka ushirikishwaji wanaoamua. Pembezoni Dar es Salaam yaongezwa mawili, jimbo la Spika Tulia nalo lapasuliwa. Wadau wagawanyika kwenye kugawiwa kwa majimbo haya.
Gawanyika.
Majimbo wakati yanagawanywa hivi, sababu umesema tutaziangazia hapo na tutapitia baadhi ya hayo majimbo, lakini wadau wanakuja juu wanasema inakuwaje?
Yes, kwanza unajua mchakato wa kugawa majimbo ni mchakato wa kikatiba. Ukitazama katiba yetu ibara ya 75 inaipa hiyo fursa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kugawa majimbo ya kiuchaguzi. Na kimsingi ni kwamba tukio hilo linafanyika kila baada ya miaka 10.
Okay.
Kila baada ya miaka 10 tume inafanya tathmini ya kuangalia namna gani tuweze kuongeza idadi ya majimbo.
Okay.
Lakini na kwa nini miaka 10? Kwa sababu kila baada ya miaka 10 Tanzania tunafanya sensa ya watu na makazi kama unavyojua. Sasa sababu ambazo zinapelekea kwa majimbo kugawanywa, cha kwanza tunaangalia idadi ya watu.
Idadi iko vipi?
Ehe.
Watu washakuwa wengi hapa.
Kwa mjini, majimbo ya mjini ni watu 600,000, maeneo ya kijijini watu 400,000. Kwa kama hilo jimbo limezidi watu 600,000 kwa mjini, linakuwa katika sehemu ya kugawanywa. Na kama jimbo hilo limekuwa na idadi ya watu 400,000, linaweza likagawanywa. Lakini hoja ya pili tunaangalia muingiliano wa kijiografia baina ya jimbo na jimbo. Kuna majimbo hapa ndugu yangu Dar es Salaam unalikuta kama lipo Ilala na lipo Temeke. Kwa hiyo muingiliano wa kijiografia kati ya majimbo umekuwa ukipelekea kuweza kugaiwa kwa haya majimbo. Lakini ukitazama sasa katika mchakato wa kugawa majimbo, mchakato wa kugawa majimbo huwa unahusisha kuweza kushirikisha wadau, na wadau wa msingi hapa ni wananchi, kwa sababu wananchi ndio wamepewa fursa ya kikatiba na ya kidemokrasia kuja kuchagua uwakilishi wao kwa ajili ya wananchi.
Ndio.
Sasa ukitazama kulikuwa kuna majimbo ambayo yalikuwa yanapigiwa chapuo kwamba tuweze kuyagawana.
Chapuo.
Kwa mfano jimbo la Mbeya mjini, na nafikiri hata Spika Tulia Ackson alitoa hiyo hoja kwa sababu ya ukubwa wa kijiografia.
Ndio.
Na of course iliibua maeneo mengi kipindi kile kati ya wapinzani.
Na nilikuwa nakuja hapo hapo kuuliza, yani yamegawa hapo, yamegawanywa majimbo kadhaa, lakini limekuwa moja jimbo ambalo linazungumzwa sana, ambako Mbeya mjini imegawanywa na kuanzishwa jimbo la Uyole.
Uyole. Ehe,
Lakini kwa nini linazungumzwa hili?
linazungumzwa jimbo la Mbeya mjini kwa sababu ni jimbo ambalo lilikuwa linamhusisha Mheshimiwa Tulia Ackson na Mheshimiwa Sugu katika uchaguzi mwaka 2020. Na kama unavyojua ulikuwa uchaguzi wa vuta nikuvute sana. Na kulikuwa kuna hizo tambo za kisiasa kwamba unajua kuna hoja ya gazeti la Nipashe ambapo ugawaji wa majimbo umewagawanya wadau.
Mpaka wadau wamegawanyika.
Kuna wadau ambao wanatazama kwamba kugawa majimbo ni kuongeza gharama za serikali. Kwa sababu unapoongeza idadi ya majimbo maana ni kwamba unaongeza idadi ya watumishi katika jimbo, kwa hiyo idadi ya gharama za serikali zinaongezeka.
Zinazidi pale kwa ajili hapo nini?
Kwa hiyo serikali inabeba mzigo dhidi ya gharama za wabunge. Lakini hoja ya pili ambayo imezungumzwa ni hoja ya tija ya kuongeza Haya majimbo.
Majimbo yenyewe.
Je, majimbo hayo tulikopo nayo yameleta tija kwa wananchi mpaka tuongeze mengine?
Mpaka tuongeze mengine?
Lakini hoja ya tatu amezungumza hoja nzima ya swala zima la kisiasa. Je, haya majimbo yamegawanywa katika kuangalia maslahi ya wananchi na uwakilishi wao au ni maslahi ya kisiasa?
Au ya kisiasa?
Kwa sababu kuna baadhi ya wadau wanatazama kwamba ni kama ni kuongeza idadi ya wajimbo na kujiongezea nafasi za kiuongozi katika eneo la wawakilishi. Lakini outcome ya wananchi katika kuongeza idadi ya wajimbo, wanataka kuhakikisha kwamba wanaweza kuwakilishwa vizuri katika bunge. Lakini vile vile ni kweli kuna majimbo hapa Tanzania ni makubwa. Kwa mfano jimbo la Mbagala, jimbo lilikuwa ni kubwa sana.
Mbagala hiyo.
Jimbo kwa mfano labda la Kawe, jimbo ni kubwa sana. Jimbo kwa mfano la Ukonga, jimbo lilikuwa ni kubwa sana. Na kwa mfano kwa Dar es Salaam yamegawanywa majimbo mawili. Nilikuwa natazama kuna jimbo la nimeona hapo kuna jimbo la Ukonga limeanzishwa jimbo la Kivule, jimbo la Mbagala limeanzishwa jimbo la Chamazi.
Okay. Chamazi.
Kutazama kwa Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam yalikuwa majimbo mangapi?
Ndio.
Majimbo mawili.
Mawili.
Lakini katika hoja za wadau, jimbo kwa mfano la Kawe nao lilikuwa takiwa kugawanywa kwa sababu limekuwa lina idadi wengi ya watu.
Kubwa sana.
Kwa hiyo hoja za wadau zimekuja kwa sababu ya hiyo mitazamo ya kisiasa. Wengi wametazama tija ya kuongeza majimbo. Cha pili wametazama namna gani uwajibikaji wa bunge tulionalo dhidi ya hoja na haja za wananchi. Lakini vile vile kwa kumalizia ni hoja nzima ya gharama.
Lakini
Sasa vile vile nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia katika kwa sababu tunapozungumzia bunge ni mojawapo ya instrument katika uwakilishi na uendeshaji wa serikali. Ukiangalia case study za mataifa mengine, kwa mfano South Africa, wao wana mtindo tofauti. South Africa kuna uchaguzi, chama kinatakiwa kipate kura 51%. Sawa eh?
Okay.
Kipata kura 51%, tafsiri ni kwamba kinaweza kuunda serikali. Sasa kisipopata 51%, kinahitaji kutafuta muunganiko wa vyama vingine kwenda kutengeneza serikali katika bunge. Na hiyo nakuonyesha kwa mfano uchaguzi mwaka jana. Sio chama cha ANC kilipata 40%. Kwa hiyo kilitakiwa kitafute vyama vingine kwenda kuunda serikali. Kwa sasa rais atachaguliwa baada ya kile chama ambacho kimepata wabunge wengi katika uchaguzi. Lakini vile vile kwa mfano katika nchi ya Ujerumani, sawa, wabunge wanagawanya kutokana na idadi ya kura chama kilivyopata. Yaani leo hii chama cha Mapinduzi kimepata 60% ya kura, kitapata idadi sawa sawa na 60%. Chama cha Chadema kwa mfano kimepata 40%, kitapata idadi ya wabunge 40%. Kwa hiyo mgawanyo wa majimbo unategemea na idadi ya kura ambayo imepata kwenye uchaguzi mkuu. Sasa hizo ni serikali kwa mfano za shirikisho. Lakini kwa kwetu sisi huo mfumo ambao tunasema winner take all, kwa maana kwamba yani mshindi anachukua zote. Leo hii Chama cha Mapinduzi kipata 80%, maana ni kwamba itapata idadi kutoka majimbo ambayo imeshinda. Sasa ni kwamba hoja ambayo imeibuka katika majimbo ni hiyo hoja ya gharama. Ukisoma Mwananchi, ukisoma Nipashe hapo, hoja ya gharama, yes.
Gharama. Haya bwana, sasa nimeona hapa kuna kauli mbalimbali lakini moja ya kauli ambayo imenukuliwa na gazeti la Nipashe ni kutoka kwa Profesa Humphrey Moshi. Anasema haya mambo yanafanyika kwa mlengo wa kisiasa au labda kuwe na sababu maalum, lakini uongezwaji majimbo unaongeza gharama za kiutendaji kwa serikali. Maana yake hizo fedha ambazo zingeenda kwenye maendeleo ya kuleta barabara, umeme, maji zitakosekana kwa sababu zimeelekezwa kwenye majimbo bwana. Lakini kwa namna ilivyo, kwa mtazamo tu, lakini siambue sana, si wadau wanapendekeza wananchi na nini, na kuna mchakato.
So shapendekeza. Mchakato ushafanyika na majimbo ulifanyika.
Ndio nasema mchakato ulifanyika, nakumbuka na taarifa zilikuwa zinatoka ile bwana, sehemu fulani wameomba jimbo kugawanywa.
Itokee. Na ukiwasikiliza wabunge ambao wanaomba jimbo kugawanywa ni kwamba wanasema ufuatiliaji wa shughuli za utekelezaji wa ilani na kero za wananchi umekuwa kwao ni changamoto.
Sasa wakati mwingine ile ni wananchi kweli au
Hoja za kisiasa
kuna ambayo anajificha nyuma yake?
ndio hizo hoja za kisiasa ambazo hata kuna Nipashe wanasema
Wewe msikilizaji, tuandikie bwana mtazamo wako. Gazeti la Nipashe wameandika bwana, wadau watofautiana, majimbo mapya ya wagawa wadau. Majimbo mapya ya wagawa wadau, watofautiana wadau kimtazamo.
Kimtazamo na kimkakati
Na wengine wadau wengine wanasema inaonekana kama ni imekaa kisiasa.
kisiasa, yes.
So mimi sasa usinitafute ubaya. Yaani wadau wanasema huku ambao wamenukuliwa huku kwamba huu mzigo umegawiwa, lakini yani umekaa kuna kama kuna watu hivi umekaa kiuongozi unaongeza gharama na nini.
Umekaa kisiasa.
Gazeti hapa wadau watofautiana na nimekusomea hapo nini ambacho kimeandikwa.
Kwenye hii ni muhimu, Bwana John. Kwenye mapendekezo kwa mfano ya katiba ya Warioba walikuwa wanazungumza hoja ya kupunguza gharama za serikali kwa kupunguza idadi ya wawakilishi. Na kuna baadhi ya vyama nimejaribu kutazama sera zao, wao wameenda mbali zaidi, wanasema tuwe na serikali za majimbo.
Okay.
Ukiwa serikali za majimbo maana ni kwamba utapunguza idadi ya wawakilishi, sawa, katika vyombo vya wawakilishi, lakini vivyo utapunguza gharama za serikali. Kwa idadi kutazama ya majimbo ambayo yameongezeka, of course kuna tija kwa sababu ya ukubwa wa majimbo. Jimbo kwa mfano Ukonga ni kubwa, jimbo kwa mfano Mbagala ni kubwa, sawa.
Tulitolea mfano
Sasa lakini vile nimeona kuna baadhi ya wadau wa kisiasa wanasema mbona majimbo yetu yameachwa ni makubwa kuliko majimbo mengine.
mengine haya.
Kwa hiyo hoja ambazo zimetuliwa kama nilivyosema mwanzo ni idadi ya watu mjini kuwa na watu 600,000, vijijini kwa watu 400,000, jimbo linaweza likagawanywa.
Nani kaomba? Sasa wenyewe INEC imetaja sababu ya kuongeza majimbo 8 wakati wadau wanagawanyika. Wakati wengine wakisema haya majimbo yanagawanywa, lakini kama kuna unajua kulikuwa na nadharia kwamba wengine wanasema wengine huwa wanaogopa kuelekea kwenye chaguzi hizi na nini, ushindani mkubwa kwenye jimbo.
Of course, ushindani
Kwa anajipima anaona ni sehemu ya kuchochea hiyo sehemu igawanywe.
ya kuchochea igawanywe.
Sasa sikiliza bwana, INEC yenyewe imetaja sababu kuongeza majimbo 8.
Ndio.
Kwa hiyo bwana, hizo sababu hizo unazojua wewe baki nazo, za kwamba labda wengine wanaogopa ushindani ndio maana wanaamua kufanya nini? Kutoka hadharani na nini bwana, ligawanywe ligawanywe. Hizo story zipo.
So stories zipo, ni hoja ambazo zinaibuliwa na wadau wa kisiasa.
Wadau wa kisiasa kwamba unakumbuka kwa mfano kule sijui wapi kule.
Yeah.
Yule bwana alikuwa anasema mmemwona ananiogopa. Anasema ligawiwe. Si mmemuona? Si mmemuona? Mimi naenda atakapoenda yeye.
Kabla hujataja sababu, mimi nafikiri ni kwamba unajua mfumo wa kidemokrasia na mfumo wa kisiasa lazima uweze kuzaa ushindani. Ushindani huo unasababisha kuleta viongozi ambao ni bora. Hiyo ni principle kabisa. Sawa? Sasa watu ambao walikuwa labda wanaogopa ushindani na kuweka hamasa ya kugawika majimbo, vile vile inaweza ikapelekea kurudisha nyuma kwa ule ushindani wa kisiasa. Raha ya ushindani, raha ya uchaguzi ni ushindani wa kisiasa, ili tuweze kushindana kisera, kimikakati na kuweza kujiuza kwenye macho ya umma.
Yes, yeah. Wa kisiasa. Sasa pale Mbeya mjini imegawanywa, sio?
Imekuwa jimbo la Uyole tumeona.
Lakini ile Mbeya kumbuka ilikuwa na yenyewe ina majimbo yake.
Yeah, of course.
Mbeya vijijini, Mbeya mjini.
Lakini Mbeya mjini imekaa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo maana ni kwamba limekidhi watu 600,000.
Ambako Mbeya mjini kunakuwa na Uyole.
Uyole of course.
Sasa mimi namuuliza swaiba wangu, aliwahi kuwa pia mwanamuziki. Mkongwe. Vipi?
Sasa kwa kusema wana no reform no election.
Alisema anagombea au? Si miongoni mwa watu ambao alisema au? So yeye.
Of course kabla
Yaani ukiacha ile no reform no nini, ile nyuma si alitoa?
of course yeye alitoa msimamo wake kwamba atagombea.
Alitoa kwamba atagombea au?
Lakini kwa taarifa sasa hivi nafikiri hata katika michakato ya chama naona kuna hiyo agenda ya kutembea no reform no election.
Basi tumuuliza.
Unataka kusemaje?
Mimi nilikuwa nataka tuulizane bwana. Bwana mchuma umegawanywa huo.
Umegawanywa. Kwa wanaweza wakajigawa, huyu akaenda huku akaenda kule.
Ndio nilikuwa bwana, kauli za mwanzo zilikuwa atakapoenda mimi naenda. Vipi?
Kwa hiyo John utapoenda mimi nakufuata.
Nitakapoenda mimi utakuja?
Nitakutegea kwanza uende.
Yaani ndio maana kuuliza bwana Mchungu, mimi nitakapoenda mimi, wewe utakuja?
Kama nakuweza, nikijipima nakuweza, nakufuata popote ulipo.
Sasa INEC bwana yataja sababu kuongeza majimbo 8 ambako Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza majimbo mapya kama tulivyosema hapo, na kubadilisha majina majimbo 12 ya uchaguzi yatakayotumika katika uchaguzi mkubwa unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Ukisoma vizuri hapo kupitia gazeti la Uhuru na wenyewe Wameandika sababu za kugawa, lakini anasema uamuzi huo bwana umefanyika kwa kuzingatia masharti ya ibara 75 kifungu cha kwanza, cha pili na cha 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kanuni ya 18 kifungu cha 7 ya kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi mwaka 2024. Kwa hiyo kuna sababu zimewekwa hapo. Lakini kwingineko bana, nimeona hapa bwana kwaje tena hapa? Hapa saa. Tutazame taarifa nyingine ama taarifa hiyo hiyo pia kwenye magazeti mengine imeandikwaje. Gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, ukurasa wake wa mbele wenyewe umeandika bwana, majimbo 8 yazaliwa, 12 yabadilishwa majina. Imeandikwa kwa namna hiyo. Na gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele kuhusiana na ishu ya majimbo, nimeona hapa fursa mpya vilio tume ikigawa majimbo ya uchaguzi. Sasa hapa zinaoneshwa picha ya baadhi ya viongozi.
Yeah, na Mwananchi.
Bwana, hapa kuna picha zinaonyeshwa baada ya majimbo kugawanywa, sio? Sasa baada ya maombi kuhusu kugawanywa kwa baadhi ya majimbo ya uchaguzi na kata, hatimaye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza kugawanya majimbo na kuanzisha mapya 8. Hata hivyo, mgawanyo wa majimbo hayo ambao umekwenda kuongeza idadi ya wabunge na madiwani utaendelea. Sasa 3960 ni idadi ya kata zitakazofanya uchaguzi mkuu 2025.
Ndio.
Alafu 50 ni idadi ya majimbo ya uchaguzi kwa upande wa Zanzibar. Alafu hapa kuna picha inamuonyesha Dr. Tulia Ackson. Alafu kuna picha inamuonyesha Jerry Silaa. Alafu kuna picha inamuonyesha Abdalla Chaurembo. Kwa nini Dr. Tulia kaonyesha?
Yes, kwa sababu ya jimbo la Mbeya, ukiangalia hapa Jerry Silaa jimbo la Ukonga, nafikiri ya Abdalla Chaurembo ni Mbagala.
Mbagala.
Yes. Lakini
Haya bana.
yes, sawa.
Basi. Ngoja niachie hapo. Kuhusiana na majimbo. Majimbo yamegawanywa bana, wadau kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Sawa, sasa kwingine kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele pia na taarifa bwana, polisi wanasema hatujapokea ushahidi Chadema Mdude kutoweka. Polisi. Unakumbuka kulikuwa na jana tulikuwa tunasema hapa tulite sakata, tuite ni kitu gani na nini hivyo. Lakini kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yanajiri kwenye hili jambo. Kama unakumbuka wale viongozi na wanachama walisema wana ushahidi.
Na nimeona juzi walikuwa wanafanya maombi.
Jumapili hapa.
Walikuwa wanafanya maombi.
Jumapili walitoka hadharani kusema kwamba wafanya maombi kwa ajili ya jambo hili. Sasa wale jamaa kama unakumbuka walisema wataandamana kupeleka ushahidi kwa jeshi la polisi. Na mimi baada ya kuona ile taarifa nikaamini baadaye tutapata tu nini ambacho kimepelekwa, ushahidi uko kwa namna gani na umethibitishwa vipi.
Na umethibitishwa vipi?
Maana kwenye mitandao ya kijamii kitu ambacho kinauliziwa ni kwamba ushahidi umeletwa, jeshi la polisi vipi? Ushahidi umeletwa, jeshi la polisi vipi?
Umeleta. Ambao wanatoa hizo tuhuma sasa.
Sasa kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii si watu wamekuwa wakizungumza kwamba wenyewe wamesema wana ushahidi na nini wanawaletea na wamewaletea na vitu kama hivyo, huku wakisema oh, sijui kuna polisi wanatajwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa tutegemea bwana tupate sasa taarifa inakuwaje?
Taarifa rasmi ndio.
Ndio jeshi la polisi wanasema hatujapokea ushahidi Chadema Mdude kutoweka.
Kwa hiyo hawajaupeleka kwa jeshi la polisi.
Kwa hiyo unavyoonekana labda haujawafikia, au
Hawajawafikia. Ndo tafsiri.
ndio tafsiri yenyewe.
Ndo tafsiri.
Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeshindwa kuwasilisha ushahidi wa madai yao kuwa jeshi la polisi linahusika na tukio la kupigwa na kutekwa kwa kada wake Mpalukwa Nyagali maarufu kama Mdude. Kwa hiyo Chadema hawajapeleka ushahidi kwa statement hii ya polisi, sio kwa taarifa hii ya polisi. Sasa akizungumza na Nipashe, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi SACP Benjamin Kuzaga amesema licha ya jeshi hilo kutaka mwenye ushahidi kuwa askari wa jeshi la polisi wanahusika na tukio hilo, hakuna mtu yeyote aliyewasilisha ushahidi wa aina yeyote hadi sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Na Chadema alisema wao ushahidi wanao.
Wanao. Chadema wa kule, si kule. Sasa ushahidi umeenda wapi?
Nimeona kuna harakati nyingi sana kwenye mitandao, maombi katika kuhakikisha kwamba Mdude anapatikana.
Napatikana fedha, siache fedha zilizoahidiwa.
Fedha of course imeahidiwa, nimeona mkuu wa mkoa milioni 5 na nimeona Chadema vile vile milioni 10.
Hela kiunganishwa.
Yes, nimeona maombi, nimeona wamekuwa wakimtafuta kwenye mapoli mbali mbali, msako.
Msako
Kwa hiyo harakati zimekuwa ni nyingi. Sasa na taarifa kama unavyosema kwamba zilikuwepo kwamba ushahidi upo, wanao ushahidi.
upo, wakawa wanasema wanao ushahidi.
Sasa
Sasa polisi wanasema hapa, Nipashe wameongea naye, wanasema bwana kamanda polisi anasema bwana hakuna ushahidi ambao wao umewafikia.
haujawafikia.
Sasa kama upo mbona ufikishwi? Hebu fanya harakati, kwa sababu jeshi wanasema, jeshi la polisi wanasema wako tayari kupokea, sio?
Kupokea, of course, ndo kazi yao. Ndo kazi yao.
Hebu na wanasema hata hivyo timu wabobezi wa matukio ya uhalifu kutoka ofisi ya upelelezi wa makosa ya jinai kutoka makao makuu Mei 5, 2025, kumbuka, walifika jijini Mbeya kwa ajili ya kusaidia uchunguzi wa tukio hilo. Na ameeleza kuwa Mei 6 viongozi wa Chadema kanda ya Nyasa akiwemo rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika Boniface Mwabukusi na wakili wa chama Philip Mwakilima walikutana kujadiliana juu ya swala hilo, na chama hicho kiliahidi kumleta mtu mwenye ushahidi wa polisi kuhusika. Umeona hapo eh? Hatari. Sasa akinukuliwa anasema kikao kiliazimia kwamba Chadema walete mtu huyo ambaye ana ushahidi wa polisi kuhusika na kumteka Mdude. Ilipofika Mei 8, 2025, na mnukuu, nililazimika kuwapigia, walisema watamleta. Hadi leo Mei 12, yani jana, hakuna mtu yoyote waliyemleta ili kutoa ushahidi, alisema Kamanda Kuzaga. Kwa hiyo Chadema hawajapeleka bado ushahidi.
Ushahidi.
Lakini bwana jeshi la polisi pale Mbeya wenyewe wanasema ushahidi haujafikia, hawana ushahidi.
Haujafikia.
Kwa hiyo bwana, issue sasa hivi ambayo ipo, jeshi la polisi nasubiri ushahidi, sio? Na kwa mujibu wa Nipashe wamewapigia simu, yani wamepiga simu jeshi la polisi, kamanda anasema wamepigia simu, bwana huyo mtu yuko wapi?
Wamepiga simu. Kwa ule msako ambao unafanyika vile vile uambatane na ushahidi kwa jeshi la polisi.
Bwana, sisi tuachie wenye mamlaka juu ya swala hilo la Mdude.
Swala hili.
Tuna imani kama hivi taarifa zitakuwa zinatolewa, na jambo zuri kukiwa na taarifa hivi ndio watu wanazidi kujua nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo sisi bana kazi yetu kufuatilia kwa ukaribu kabisa. Sasa gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele pia limeandikwa cheti cha degree ni bondi, yani kama bondi. Cheti cha degree bondi, mikopo kausha damu. Bwana, umewaelewa hawa jamaa? Wahitimu vyuo vikuu wavitumia dhamana kukopea, wahusika wafunguka inavyokuwa, uhaba wa ajira watajwa kusukuma wengi, wasomi walia hadhi ya vyeti kuporomoka. Kuna kauli hapa imenukuliwa, Jackson Gwandu, mhitimu wa sayansi ya siasa.
Ndio.
Mambo yako.
Political science.
Nilihitimu miaka 4 iliyopita, nimewahi kuwa mhudumu kwenye kibanda cha simu na sasa ni muuzaji dukani. Kazi hizi hazihitaji ulichosomea. Nimewahi kuweka cheti changu rehani nipate mkopo wa shilingi 250,000. Haikuwa na maana kukihifadhi cheti kwenye draw huku nikiwa na njaa. Bwana, wasomi wanatumia vyeti kama sehemu ya bondi.
Kama sehemu ya bondi.
Yaani wenyewe wanakopa alafu wanaweka vyeti.
Wanakopa.
Bwana, tumefikia wapi kwenye elimu sasa?
Yes, na ukitazama ni kwamba jana ilikuwa inasomwa of course Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na ukitazama ni kwamba bunge anaomba kuidhinisha trilioni 2.4.
Bajeti ya Wizara ya Elimu jana bungeni pale. Anaomba kuidhinishiwa trilioni 2.43.
Nukta nne katika mwaka wa fedha 2025 2025 2026. Sawa, na trilioni 1.74 zikienda kwenye miradi ya maendeleo. Sasa kumekuwa kuna maoni tofauti sana kuhusu swala zima la elimu, na kumekuwa kuna maoni kinzani kuhusu swala zima la elimu.
La elimu sasa hivi. Elimu.
Serikali imejaribu sana kubadilisha mitaala ya elimu yetu. Kwa mfano sasa hivi kuna hiyo masuala mazima ya of course elimu ya amali, kujaribu sasa hivi kuhamasisha elimu ya ufundi, kwa mfano VETA.
Umetokea mali.
Kuna mpango wa kutengeneza VETA katika kila wilaya, kutazama kwa lengo kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu ya vitendo. Na ukiangalia katika mpango wa waziri ambao umewasilisha jana, anajaribu kuonyesha vipaumbele vyake namna gani elimu iendane na masuala mazima ya sayansi na teknolojia. Kwa sababu tupo katika ulimwengu wa teknolojia. Sasa hivi kuna mapinduzi makubwa zaidi ya teknolojia, masuala kwa mfano ya AI kwa mfano, akili mnemba. Kwa kimsingi ni kwamba mpango wake umejikita katika dhana hiyo. Kwa sasa kwa cheti cha degree kuwa bondi, mikopo kausha damu, nafikiri sasa hii vile vile inaonyesha kwamba kuporomoka kwa hadhi vile vile ya vyeti vyetu. Na kimsingi ni kwamba elimu ndio mahali ambapo watu wanaandaliwa. Elimu ndio mahali ambapo watu wanatengenezwa. Elimu ni kama kiwanda cha kuandaa watu kwa ajili ya kushiriki na kuchangamkia shughuli za kiuchumi kuanzia ndani ya taifa lao mpaka nje ya taifa lao. Kwa ni kama ni chungu cha kupika au cha kuoka watu kwa ajili ya kuleta matokeo katika jamii. Na kwa mfano katika hii hoja ya cheti cha degree kuwa bondi, mikopo kausha damu,
Kutumiwa kama bondi, yani mtu, yani watu wanatumia vyeti kwenda kukopa badala ya kutumia vyeti kwenye kazi, ajira.
kuliko kopa, katika productive, maana ni kwamba sasa hata mtazamo wa elimu kuhusu wanafunzi nao umebadilika. Yaani ule mtazamo na msimamo wa wanafunzi kuhusu namna gani kwa mfano cheti cha degree kwake ni muhimu katika kujitabanaisha katika kuhakikisha kwamba anapambania fursa mbalimbali imekuwa ni changamoto. Na kimsingi ni kwamba hiyo inajengwa vile vile na namna gani hawa vijana tumewaandaa. Kwa sababu Wazanzibari wana msemo wanasema kwamba kinachotokea mtaani ni kile kinachofundishwa darasani. Yaani kinachofundishwa darasani ni matokeo kinachotokea mtaani. Kwa hiyo mabadiliko mbalimbali ya kisera ya elimu yetu, nafikiri tuangalie namna gani sasa kama cheti cha degree kinakuwa ni bonde mikopo kausha damu, nafikiri matumizi mabaya zaidi ya elimu yetu.
Sawa. Bwana, kuna mdau ananiuliza hapa swali. Kaka Lupokela, polisi wanasema wamewapigia Chadema wanataka ushahidi. Nani anatakiwa kufuatilia kesi hiyo kati ya polisi ama Chadema?
Polisi wana idara ya upelelezi.
Yani yeye ameuliza, tumwachie yeye mwenyewe.
Ameuliza.
Anasema nani anatakiwa kufuatilia? Polisi wampigia simu Chadema apeleke ushahidi.
Akufuatilia Chadema. Mbona wauleti?
Hawauleti ushahidi.
Katika hiyo hali ya kufuatilia sasa.
Sasa nani anatakiwa kufuatilia kati ya jeshi la polisi kuhusiana na issue hiyo ya Mdude hiyo?
Mwananchi anahoji sasa.
Aye, mwananchi sio sisi.
Anahoji, yes.
Ndio anasema nani anatakiwa kufuatilia kati ya polisi na Chadema?
Na Chadema
Kama wao wanampigia simu kutaka kuleta ushahidi.
ushahidi.
Ila mimi nilichoelewa polisi kupiga simu kule ni kwamba wao walisema kwamba watamleta mtu mwenye ushahidi.
Mwenye ushahidi ndio.
Nani ambaye anatakiwa kufuatilia kesi ya Mdude?
Hilo swala, yes.
Yaani hilo swali anatakiwa kufuatiliwe na nani?
Na nani?
Nani anatakiwa kufuatilia? Bwana, wabunge wang'aka wizi wa mtandaoni. Sasa jana bungeni lilijiri hili moja kitu ambacho wabunge wengi sana walizungumza, kuwepo kwa huo utapeli, kuendelea kwa utapeli, tuma kwenye namba hii na vitu kama hivyo, ambako wabunge bwana wametaka serikali kudhibiti wimbi la wizi wa mitandaoni unaofanyika kupitia huduma za simu pamoja na benki, wakisisitiza umekuwa unaumiza Watanzania wengi. Bwana, tumeshindwa kudhibiti kabisa yani utapeli kwa njia ya mtandao.
Maendeleo ya sasa ya teknolojia yamekuwa ikiibua fursa kwa baadhi ya vijana kutafuta fursa. Kwa hiyo na kuna hizo sheria za masuala ya Cyber Crime Act, sheria za makosa ya mtandaoni. Kwa hiyo nafikiri serikali vile lazima iweze kudhibiti, kwa sababu mimi kwa mfano juzi nimeshangaa nimetumiwa message karibia 8, tuma kwa namba hii, tuma kwa namba hii.
Jana mimi kuna nani mmoja eti ananitumia ase.
Yeah. Na sasa hivi kuna zile message za waganga ndugu yangu.
Bwana, ya mwisho tujiadhari, kuna wagombea wanakuja kununua kura kwa wabunge kwenye mazishi ya Msuya. Askofu amezungumza hiyo. Tujiadhari, kuna wagombea wanakuja kununua kura kuwa wabunge.
Tujihadhari.
Yaani kuna watu kumbe wananunua kura ili waende kuwa wabunge bungeni.
Uongozi umekuwa sio dhamana, umekuwa ni yes, kununua
Kwa hiyo imekuwa sehemu ya mtu kununua. Sio mimi, askofu amesema.
kama bidhaa sokoni.
Kwa watu wananunua uongozi. Bwana, endelea kuwa nasi Super Breakfast EastAfricaRadio. Godfrey Mchungu, John Lupokela, Abeli Kirumbu, tunaungana.